Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu katika imani, katika yale ambayo ni siri leo tunataka kuiweka wazi kwako wewe, tunawaona wengi katika watu wanatamani mambo mawili. Njoo pamoja nami. Jambo la kwanza, watu wengi wanatamani wapewe umri mrefu wenye kheri na wao. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya riziki zao. Tunamwomba Allah Subhana Jalla Jalalu anipe mimi na wewe msikilizaji na wote katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama, atupe umri wenye kheri na sisi, lakini pia atupe riziki za halali zenye kututosheleza katika dunia na tukwenda kwa Allah mtukufu tukiwa katika hali ya usafi. Lakini kuna mambo mepesi lau kwamba mwanadamu atayafanya mambo haya yatamletea haya mawili ambayo wengi katika binadamu tunayataka. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man arada, yule ambaye atakayetaka, man arada, yule ambaye atakayetaka an yunsa lahu fi umri, aongezewe katika umri wake, wayubsata lahu fi rizqi, na afunguliwe katika riziki yake, akunjuliwe. Afanye nini? Mtume anasema falyasil rahima, awaunge jamaa zake. Narudia tena hadithi hii muhimu sana, kila mmoja ajitahidi, kwa sababu hapo unapewa dawa itakayokufanya mambo haya mawili uyapate. Jambo la kwanza kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule atakayetaka akunjuliwe riziki yake. Jambo la pili, na apate kupewa umri uliobarikiwa mrefu uliokuwa na kheri na yeye, falyasil rahima, basi awaunge jamaa zake. Siri hiyo umeletewa na alioileta si mwingine ni tabibu wa matabibu, daktari wa madaktari, profesa wa maprofesa, mwalimu wa walimu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Chukua ifanyie kazi na utakuja kutuambia na mwenyewe utakubali ya kwamba kweli hii ni bulbul. Barakallahu fikum, faidika na mauidha.